Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Wakati huo wafuatao wanajiandaa: Mheshimiwa Zuberi Mohamed Kuchauka na Mheshimiwa Asia Abdulkarim Halamga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba nitumie fursa hii kwanza kabisa kushukuru kwa kupata fursa ya kuweza kuchangia wizara yetu ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa sababu ya muda nitajielekeza kwenye mambo manne. Jambo la kwanza ni kuhusiana na madini ya Tanzanite kuweza kuuzwa kwenye masoko yote ya madini nchini. Hiki kimekuwa ni kilio chetu cha muda mrefu sana. Tunafahamu kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2021 serikali ilitoa tamko ya kuweza kuelekeza madini ya Tanzanite yaweze kuuzwa kwenye soko moja la Mererani peke yake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, masoko haya ya madini ni masoko ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Na sisi watu wa Arusha tuna bahati moja kubwa sana. Wakati nikiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ndugu yangu na rafiki yangu Mheshimiwa Daktari Doto Biteko alikuja pale Arusha akatuzindulia soko letu la madini. Na soko hili limekuwa ni soko lenye mafanikio makubwa sana kwenye nchi hii ya Tanzania. Lakini cha kushangaza, baadaye serikali hiyo hiyo na chini ya waziri huyo huyo ikaja na kanuni ambazo zikabadilisha mfumo wa kufanya biashara ya madini, hasa biashara ya madini ya Tanzanite. Tumefanya consultation nyingi na Mheshimiwa Waziri wa Madini kama sekta husika, lakini pia na wadau wote wa masuala ya madini. Kwa pamoja wameona changamoto ambazo zimetokana na matamko hayo ya serikali, na kimsingi ningependa leo niwape taarifa tu ifuatayo kwamba wakati ule Mheshimiwa Waziri alipokuja kuanzisha soko la madini mwaka 2019 kwa mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 12 2019 tuliweza kupata madini ya Tanzanite yaliyosanifiwa na kung'alishwa kwa maana ya carats 76,303, lakini na thamani yake ilikuwa ni bilioni 24 na kodi iliyopatikana serikalini ilikuwa ni milioni 487. Lakini kwa madini hayo hayo ya Tanzanite ambayo yalisanifiwa na kung'alishwa kwa upande wa baada ya kuhamishiwa Mererani sasa mwaka 2021 kuanzia Julai hadi Disemba tuliweza kuwa na carats 15,820 ukitoka carats 76,000 tuliweza kupata thamani yake ya shilingi bilioni 2.637 kutoka bilioni 24.361, lakini pia na kodi au ada iliyolipwa ilikuwa ni milioni 52 kutoka milioni 487. Lakini ukienda pia kwenye upande wa madini ya Tanzanite ambayo ni ghafi yaliyo chini ya 2 grams, kwa upande wa soko la Arusha kwa Julai Disemba 2019 utakuta carats ambazo zilipatikana zilikuwa ni milioni 7,920,000, thamani yake ilikuwa ni bilioni 12, kodi na ada ilikuwa ni milioni 848 na jumla ya thamani ilikuwa ni bilioni 36 na jumla ya kodi yake ilikuwa ni bilioni 1 milioni 336. Lakini kwa upande wa Mererani kuanzia Julai mpaka Disemba 2021 utakuta madini hayo ambayo ni ghafi yaliyo chini ya gramu 2 tulipata shilingi bilioni 3 na milioni 867 kutoka bilioni 12. Lakini pia walipata karat 10,000 kutoka karat milioni 7,920,000, lakini na jumla mapato yake yalikuja milioni 39 kutoka bilioni 1 na milioni 336. Tumepata hasara sio chini ya 70%. Kwa hiyo vielezo kama hivi vinaonyesha kabisa serikali inayo sababu, inayo haja na kuna tija kabisa ya kutafakari maamuzi yake. Lakini ukiacha hasara hiyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, bado pia tumeweza kupata hasara kwenye upande wa ajira. Kuna mabloka pale kati ya 2500 mpaka 3000 ambayo leo wamekosa ajira kwa sababu ya fursa hii ambayo imeondoka kwenda kwenye eneo jingine. Inawezekana Wizara ya Madini kwa data zao mabloka kawa ni wachache Kwa sababu wengine wengi wameacha kukata leseni kwa sababu mwisho wa siku wameona fursa hiyo imeondoka kwenye eneo hilo. Lakini bado pia kuna majengo ya serikali, ukienda pale AICC, ukienda NSSF, ukienda PSSF, na kwenyewe pia kulikuwa kuna mashine zimefungwa, mashine 427 ambazo leo zile mashine hazifanyi kazi. Lakini ukiangalia na hiyo pia bado kuna kodi serikali ilikuwa inapata, maana kwa kila siku ya mita katika jengo lile. Kwa hiyo kwa ujumla wake unaona maamuzi haya kwa kweli hayana tija na yameitia hasara nchi yetu. Na ukizingatia, Mheshimiwa Mwenyekiti, sizungumzii tu Arusha peke yake. Hizi data ni za sehemu moja tu. Nenda mkoa wa Dar es Salaam, nenda mkoa wa Mwanza, nenda Mbeya, nenda Zanzibar, nenda kwenye masoko ya madini yote nchi nzima, utagundua kwamba hasara ni kubwa kupita kiasi. Na serikali yetu chini ya Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali ambayo imetoa motisha sana kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo ni imani yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ya awamu ya sita itakwenda kupitia maamuzi haya ili mwisho wa siku tuweze kurejesha fursa hii kwenye masoko yote ya madini nchi nzima ambayo yapo kwa mujibu wa sheria na watu waweze kunufaika na fursa hii. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tumeendelea kujenga hoja kwamba siku za nyuma kulikuwa kuna minada inafanyika ya madini, kwa pia kuna maonyesho yanafanyika ya madini. Hapa katikati yamepotea. Ile minada na maonyesho yalikuwa yanasaidia pia kwenye utalii, inaleta wageni wengi kutoka nje ya nchi. Siku za nyuma tulikuwa tunafanyia pale kwenye hoteli yetu ya Mount Meru. Leo kuna hoteli nyingine nzuri ya Melia na hoteli nyingine nzuri zaidi zimejengwa kwenye mji wetu. Kwa hiyo fursa ikirudishwa itasaidia kwanza kuleta wageni ambao watalala kwenye mahoteli, watanunua bidhaa mbalimbali na mwisho wa siku fursa zitakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Madini atusaidie kuhakikisha kwamba maonyesho yanarudishwa, minada inarudishwa ili kuongeza fursa mbalimbali katika biashara na maendeleo ya nchi yetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusiana na changamoto ya wafanyabiashara wa vito na watengenezaji na wauzaji wa bidhaa za usonara kwa maana ya urembo na dhahabu nchini. Mimi hapa ndo sielewi kabisa sisi tuna changamoto kubwa kiasi gani, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukiangalia sera ya madini ya mwaka 2009 inasisitiza kuwahamasisha Watanzania na wananchi wote duniani kuweza kuongeza thamani kwenye madini yetu. Lakini ukiangalia sera inavyosema, ukiangalia na matakwa ya kisheria, yani ni mbingu na ardhi, ni vitu viwili tofauti kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 serikali yetu ilianzisha mchakato wa rasimu ya sheria ya uongezaji wa thamani ya madini, ilikuwa iitwe Mineral Value Added Act. Lakini kabla ya hapo tumekuwa na sheria ambayo sheria hii kama ingeanzishwa ililenga kufuta ile sheria ya Goldsmiths and Silversmiths Act Cap 228. Hii sheria ya nyuma, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hata sielewi hii nchi yetu ina changamoto kubwa kiasi gani. Ukiangalia kwenye upande wa biashara hii ya usonara, ili mtu aweze kufanya biashara ya usonara anahitaji kuwa na leseni tano. Yaani leseni ya kwanza ni Metallic Minerals Dealers License ambayo kuna maombi $200 na kuna kulipia leseni $1,000. Kuna Gemstone Dealers License, maombi $200, kulipia leseni $1,000. Diamond Dealers License, maombi $200, kulipia dealer $2,000. Gold Dealers License, maombi $200, ada ya leseni $1,000. Business License 300,000 unalipia Wizara ya Viwanda. Ukijumlisha zote gharama zake hizi zinakuja si chini ya shilingi milioni 13. Sasa unajiuliza, hivi leseni na yenyewe pia ni chanzo cha mapato au leseni ni namna ya kumtambua mfanyabiashara aingie kwenye mfumo ili mwisho wa siku sasa serikali iweze kumtambua afanye biashara na aweze kupata kodi? Mwisho wa siku sasa unajikuta na leseni pia imekuwa ni chanzo cha mapato. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ile sheria ambayo ilikuwa inatakiwa kutungwa ya Mineral Value Added Act, mchakato wake ambao ulishia 2016 kwenye kikao cha makatibu wakuu, waziri achukue sheria hiyo iendelee na mwisho wa siku alete bungeni hapo iweze kuhitimisha na Watanzania waweze kunufaika. Kwenye kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunalo ombi pia. Tunaomba uwepo wa leseni moja kwa wafanyabiashara wa madini nchi nzima. Ikishindikana kabisa basi watoe angalau kikanda. Leo mtu anaomba leseni, akienda Maryland awe na leseni, akienda Arusha awe na leseni, akienda Shinyanga afungue leseni. Alafu kwenye kila mkoa TRA wanawaita wale watu kwa ajili ya kuangalia masuala ya kodi na masuala mengine. Mbona Mtanzania ana kitambulisho kimoja tu cha NIDA? Kwa nini pia na leseni isiwe moja, ila mweke mfumo mzuri? Kila anapoenda kufanya biashara kwenye mkoa fulani Aende akaripoti kwa afisa madini wa mkoa huo na mwisho wa siku aweze kuendelea na shughuli zake. Huu urasimu wa kuwa na leseni kila mahali, Mheshimiwa Mwenyekiti, hauna tija na unaongezea tu gharama wafanyabiashara, lakini pia na usumbufu na kuwapa fursa TRA ya kuendelea kuwachungulia chungulia kwenye masuala mengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine kuhusiana na malipo ya kodi ya PAYE na SDL kwa wachimbaji wadogo wa Mererani. Siku za nyuma hili swala lilizungumzwa sana na nadhani lilieleweka, kwa sababu kutokana na nature ya biashara ya madini, ukimwambia mfanyabiashara mdogo, mchimbaji mdogo wa madini leo alipe PAYE na SDL ni jambo gumu sana, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Mrisho Gambo kwa mchango wako, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Nakushukuru sana.